Mbuga Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish! Nani kaona Fiston Kalala Mayele akifanya anachokifanya bora mara zote. FM ya studio Fiston Mayele, no makambo, no problem.
Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchezo uliowakutanisha Geita Gold dhidi ya Yanga uliochezwa siku ya jana Machi 6 uliweza kumalizika kwa upande wa klabu ya Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao la Fiston Kalala Mayele dakika ya kwanza. Baada ya ushindi huo, kama kawaida, msemaji wa klabu hiyo ya Yanga Haji Manara ameweza kufunguka mambo mengi. Lakini kabla ya mchezo huo kuanza, Haji Manara kupitia kurasa zake za kijamii aliposti kikosi cha Yanga ambacho golini alikuwa Djigui Diarra, nambari 2 Pogo Difrey, 3 Yasini Mustafa, 4 Dickson Job, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Yani Kibangala, 7 Dennis Nkane, 8 Abubakar Salum Sure Boy, 9 Fiston Mayele, 10 Feitoto, 11 Deus Kaseke, huku wachezaji wa akiba Abu Twaribu Msheri, Ibrahim Bacca, Kibwana Shomari, Zawadi Mauya, Balama Mapinduzi, Dickson Ambundo, Yusuf Athumani pamoja na Heritier Makambo. Huku Haji Manara akaandika maneno haya: kila laheri Yanga Afrika jioni ya leo, inshallah tutashinda. Na kweli mambo yakawa mazuri. Sasa Haji Manara hapo ndipo ambapo alianza kutamba, akaposti ushindi huo na kuandika alhamdulillah, it's all about 3 points. Lakini pia hakuishia hapo, akaposti tena bao la Fiston Mayele na kuandika Himidu Mau, hebu nisaidie kumkataza babu Kaju kutetema, kila siku namwambia hasikii, shida mabega yake anayachezesha kichupli, ila huyu Mayele Fiston bora tumpeleke Ukraine akaokoe jahazi tu. Angalia alivyojisatia mbele ya defender wa Geita FC. Hongereni pia wapinzani wetu wa leo, mmevunja sana kuni au mlitumwa? Maana si kwa kugongana kule kama vita bwana. Bwana hakuishia hapo. Haji Manara akaendelea tena akaposti picha ambayo kama vile taarifa ambayo inamuonyesha rais wa Urusi, huku ikiandikwa hivi: Putin sitamgusa kabisa Mayele. Akaandika na maneno mengine, wananchi kesho hamna kwenda kazini, ni off na kuamka iwe kuanzia saa 6 mchana. Kwa wanafunzi shule hakuna hadi Mayele ateteme tena. Hivyo ndivyo ambavyo Haji Manara ametamba baada ya ushindi huo wa Yanga mbele ya Geita Gold. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa upande wa Yanga, namna ambavyo wanaendelea kushinda sasa, yani kabla mchezo wa siku ya hii leo wa Simba dhidi ya Dodoma, namna ambavyo msimamo ulivyo, Yanga kwa sasa wako angani kweli kweli, yani wanaomkimbiza huenda tuseme kwamba wanapata tabu kweli kweli, kwani mpaka sasa hivi Yanga anaongoza michezo yake 17 pointi 45, Simba pointi 34, Namungo pointi 25 nafasi ya tatu. Mambo ni magumu kweli kweli kwa timu nyinginezo, lakini huku upande wa Yanga mambo ni raha. Toa maoni yako hapo chini, unaiona vipi Yanga kwa hivyo sasa? Mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.